Ni matumaini yangu umzima wa afya. Leo tunaenda kufundishana jinsi ya kutibu mafua, kikohozi kwa kutumia dawa za asili, na dawa zetu za asili ni hizi hapa, kwa maana kwamba leo tunaenda kutumia kitunguu thomu au kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Kwa hiyo vifaa ambavyo tutakavyoenda kuvitumia, tutaenda kutumia mzani katika kwenda kupima, kwa sababu lazima upime kwa uwiano pindi utakapokuwa unachanganya na maji. Vifaa vingine ambavyo tutakachoenda kutumia ni kisu chetu hiki hapa, ambacho tutakachoenda kukitumia kwa ajili ya kuvikatakata hivi vitangawizi viweze kuwa vidogo vidogo ili viweze kuwa rahisi kuvisaga. Kwa hiyo pia tutakuwa pia tuna blender ambayo ni hii hapo, ambayo itatusaidia katika kurahisisha kazi yetu. Pia tutakuwa tuna ndoo ambayo tutakuwa tunachanganyia mchanganyiko wake wa kitunguu swaumu pamoja na tangawizi katika kuchanganya kwa ajili ya kwenda kuwapatia kuku. Kwa hiyo karibu sana, ni kitu kizuri sana kitakusaidia hiki, kwa sababu nimejaribu kuangalia nikaona kina gharama at least nafuu kuliko hizi dawa za madukani ambazo wakati mwingine zinakwenda kufeli katika kutibu mafua pamoja na kikohozi. Kwa hiyo stay tuned.
Kwa kawaida safari moja huanzisha nyingine. Sisi tunasema ufugaji bila elimu ni kupoteza pesa na nguvu zako bure. Bado hujachelewa, darasa lipo kila mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka 18 ya mwezi husika.
Utachangia kiasi cha shilingi 5,000. Tuma mchango huo kwenda kwenye namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Ukishatuma mchango wako, tutumie message kwenye namba ifuatayo ikijumuisha majina yako, taarifa za muamala na namba ya WhatsApp utakayotaka itumike darasani. Na hatua inayofuata tunaenda kupima vitu vyetu, ambapo tutatumia mzani katika kupima hivyo vitu. Tutapima tangawizi, tunaenda kupima kilo 1 pamoja na kitunguu swaumu tunaenda kupima robo. Vitaenda kutumika katika kuchanganya maji lita 40. Kwa hiyo kama wewe pia utakuwa una kuku wachache, manake sasa utaangalia kuku wako wanakunywa maji kiasi gani, basi utagawa kulingana na kipimo hicho nilichokuambia. Okay, baada ya kupima kitunguu saumu, sasa ni zamu ya kupima tangawizi. Kwa sababu sahani yetu hii hapa ni ndogo, kwa hiyo tutapima nusu mbili. Tutapima nusu ya kwanza, kisha tutakuja tena kupima nusu ya pili kwa ajili ya kutimiza kilo 1. Kama unavyoona hii ndio nusu kilo ya kwanza. Kwa hiyo kama nilivyosema tutapima nusu kilo mbili kwa sababu sahani yetu sio kubwa sana. Kwa hiyo nusu kilo ya kwanza ndio hii hapo, alafu nakuja tena kupima nusu kilo ya pili ili iweze kutengeneza kilo 1. Sasa ndio muda ambao tunaenda kutengeneza nusu kilo ya pili ili tuweze kupata kilo 1 kamili. Kama kawaida tunaendelea kupanga. Kama unavyoona nusu kilo yetu ya pili ndio imekamilika. Kwa hiyo tumeshatengeneza tayari kilo 1. Hatua inayofuata ni kuviosha.
Sasa hatua ya kuviosha ndo imekamilika. Sasa tunakwenda kuvisaga. Kabla ya kusaga tangawizi, tunaenda kuikata katika vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi kuvisaga, kwa sababu unaona huwezi ukayasaga katika blender ya kawaida mapisi makubwa makubwa. Kwa hiyo inatakiwa uvikate vidogo vidogo ili iwe rahisi kusagika. Pia kwa upande wa kitunguu swaumu inatakiwa tuvichambue ili na vyenyewe viwe rahisi kusagika. Nafikiri ukija ukaangalia hapa ni mavitunguu makubwa, kwa hiyo huwezi ukayasaga yakiwa hivi. Kwa hiyo inatakiwa tuvichambue viwe vidogo vidogo ili viweze kuwa rahisi na vyenyewe kusagika. Kwa kuanza, tunaanza kusaga kitunguu swaumu, baadaye tutafata kusaga tangawizi. Kwa hiyo tunachotaka kukipata ni mchanganyiko wa kitunguu swaumu pamoja na tangawizi vikiwa katika mfumo wa ujiuji. Kabla ya kusaga, inatubidi tuweke maji kwanza ili viweze kusagika vizuri. Sasa mchanganyiko wetu wa kitunguu swaumu uko tayari, tunauchukua na kwenda kuumwaga kwenye ndoo. Baada ya kusaga kitunguu swaumu, sasa ni zamu ya kusaga tangawizi. Kabla hatujavisaga, tunachanganya pia na maji ili viweze kuwa rahisi kusagika. Maji tunaweka ni kiasi tu cha maji ili viweze kuwa rahisi kusagika. Kwa hiyo tutasaga hivi, tukishamaliza tutaenda kuvichanganya vyote kwa pamoja. Haya, mchanganyiko wa tangawizi pamoja na kitunguu swaumu ndio sasa uko tayari. Kinachofuata ni kupima kwenye vyombo ambavyo vitawekwa vitakuwa sawa, kisha kuweka katika ndoo, kuongezea maji, alafu baada ya hapo ndo tunawekea kuku. Kwa hiyo jinsi ya kupima, kwa maana kwamba hiki kiasi tunachotakiwa tukiweke katika drinker mbili za lita tatu lita tatu ziweze kutosha. Baada ya hapo ndo tunagawanya katika ndoo mbili za lita 20 20, ndoo kubwa, ili ziweze kutosha. Baadaye ndo tutachanganya na maji katika kila drinker. Kwa ndo hivyo, hii inaweza kusaidia kutibu infectious coryza, inaweza kusaidia kutibu mafua na kikohozi kwa kuku. Ni dawa moja nzuri sana, ukiitumia wewe mwenyewe utakuja kuniambia. Baada ya kuweka hapo sasa, maji haya yapo kwenye lita 20 na haya pia tutachanganya maji lita 20. Baada ya hapo kutakuwa na lita 20 hizi hapa, lita 20 hizi hapa, ili kuweza kuweka zile lita 40. Baada ya kuvichanganya hivyo, kisha baada ya hapo Tutachukua hii lita 20, tutachanganya, tutaongeza maji, itakuwa lita 20. Hapa ni kidogo kwa sababu hii ni dawa peke yake. Baada ya hapo ndio tutaenda kuweka katika lita 10 10 za drinker za maji. Sasa mchanganyiko tayari upo kwenye madrinka kwa ajili ya kupelekea kuku waweze kuanza kunywa kwa ajili ya kutibiwa.